Kama yeye alisema, oh, mimi nilienda kwenye show yake, mimi napenda kwenda Full Moon Zanzibar kuenjoy zangu. Na kwa sababu owner wa Full Moon na Kendwa ni mshikaji wangu sana Alikilupi. Kwa hiyo naendaga zote. Full Moon zote naenda, nikiwepo hapa naenda. So basically hata kwenye ile show yake mimi sikuwepo. Nimefika mimi saa 9 sijui na nusu sijui. Ndio nimefika. So kabla ya hapo niki reverse, angekula mchuno vile vile. Ila kabla kwenda kule kuna ndugu yangu mmoja aitwa Ismail Makakila akanipigia simu akaniambia, bwana, dogo anataka kuja kuonana na wewe.
Harmonize huyo?
Ehe, amalize tofauti zenu. Nikamwambia, kwani mimi na tofauti naye? Mimi sina tofauti naye. Yeye ndo alijenga tofauti na mimi. Kwa hiyo mimi sina tofauti naye. Kwa hiyo kama anataka kuja kuonana na mimi kuyamaliza, mimi sina tatizo. Mlango uko wazi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tulichoongea na Ismail, lakini hakuja. Kwa hiyo baada ya kuongea hivyo mimi nikasema, poa, kwa nini nitengeneze chuki?
Chuki.
Kwa sababu kama mtu kashajirudi, sababu hata tunapomaliza naye mkataba si kwamba tuko mimi Diamond Tale na yeye mwenyewe Harmonize. Tunaambia hivi, umeshalipa hela yako kamili. Tunashukuru. Na usisite kushirikiana na sisi popote unapotuhitaji. Sasa nitakuwa mnafiki eti leo eti mtu kasema, sababu na uhakika kabisa Harmonize akimpigia simu Diamond sasa hivi, Diamond anapokea simu yake na atamwambia bwana njoo tuonane hivi, itaendelea kama biashara. Sababu Diamond ni mfanya biashara. Umeelewa? Kwa hivyo kuja kwa upande wangu alivyonipigia simu, hata nadhani hata Tale hana tatizo naye kabisa. Hamna mtu mwenye tatizo naye, yeye mwenyewe ndo anatengeneza matabaka. Kwa hiyo nadhani alivyojirudi hivyo, kwa hiyo mimi hivyo naye Zanzibar, hata ile video inaonekana, ile kipande cha pili. Kipande cha kwanza mimi nilikuwa nimekaa, akawa amepita yeye anaenda kwenye meza yake kukaa. Alipofika akawa anapita akaniangalia kama vile nikusalimia au sikusalimie.
Anataka kusalimia. Yeah.
Umeona?
Anakutega.
Kwa hiyo mwishoni akapiga Boss Mendez, Big Mendez. Mimi nikanyanyuka kwa heshima kwa sababu mtu kashasema mbele ya watu, sikutaka
Yeah.
Ndio.
nikasalimiana naye fresh tu.
Ndio.
Hiyo hakukuwa na clip hapo. Akatoka yeye. Baadaye pale pale Kendwa kuna klabu. Baada ya pale kwenye ile Full Moon pale wanafunga saa 10, alafu kuna klabu. Kwa hiyo ile klabu mimi nilikuwa nimeenda. Kwa hiyo kuna mtu nitoka nje kumfuata na yeye ndo akawa anapanda ngazi. Kwa hiyo pale akasema, Boss Mendez, ndo akanikumbatia.
Ukakumbatia.
Ndo pale ile clip ilitokea. Lakini kwa hiyo kwa sababu alishaonesha nia ya kutaka kuyamaliza between us na tumepata nafasi ya kuonana naye na kufanya, nikaona sina tatizo naye, lakini
Swala la kumanage sio kweli.
Inakuwa issue nyingine, sawa.
Inaweza kufanya kazi yani.
kwa kweli mtakuwa mnanikosea adabu kusema eti mimi nitoke Wasafi, management ya Wasafi niende Konde.
Konde.
Kitu ambacho naweza kufanya naye kazi, arudi Wasafi, umeelewa? Au mimi nifungue lebo aje assign kwenye lebo yangu. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo
Mendez, unafanya biashara lakini unasema na biashara yako kubwa mziki ni moja kati ya biashara unafanya.
ndio maana nasema hivi,
Kwa hiyo kwenda Konde pale na kufanya biashara ya mziki na yeye kuna shida gani?
nitakuwa nimeshuka daraja kwa sababu unapozungumzia nipo kwenye management ya this level, alafu nishuke tena chini. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachotakiwa labda niwe kwenye management ya Universal, Warner Music, sijui lebo gani duniani, ndio sasa ndio huko napoenda.
Ndio level zako unataka kwenda.
Ndio level ambazo nataka kwenda. Sasa ukitaka tena unaambia tena nirudi tena huko chini, ndio maana nimekwambia labda nifungue lebo, aje assign kwenye lebo yangu. Naheshimu kipaji chake, msanii mzuri, anafanya vizuri, umeona kwa nafasi yake, lakini doesn't mean that mimi nirudi tena eti nikaanze kazi ya management, nitakuwa najikosea adabu.
Unafikiri record label nyingi mbali na WCB huwa wanafeli? Tunaona wasanii wanaondoka, tunaona management kunakuwa na migogoro. Sababu ni nini?
Ndio maana nilisema hivi, management sio gengi ya kupiga picha, kwa sababu wengi wanachukua tu, wanachukua na bwana wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Lazima kuwe na misimamo na plan. Kwa hiyo kutokuwa na plan na kitu ambacho unachokitaka hauwezi kufanikiwa. Umeelewa vizuri? Alafu kingine ambacho unatakiwa uangalie, uko tayari kwenye jukumu hilo kulifanya. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ukitaka kuwa wewe msanii alafu uweze kutoa nguvu yako yote kwenda kumanage msanii, haiwezekani.
Wasanii wengine.
Alafu kingine ambacho ninachozungumza, lazima uwe na watu katika timu ambao management ambao unashirikiana nayo wenye upendo na nia ya kufanya ile biashara. Kwa sababu kuna mtu anatoka tu, hapa kuna hela hapa, kwa hiyo mimi niende pale. Ukimwambia mambo ya muziki hajui moja wala jingine. Kwa sababu kama sasa hivi tunasema wasanii sometimes waende out.
Waangalie soko linataka nini. Kwa sababu msanii kujifungia ndani kila kitu kila saa, it doesn't make sense. Ndio maana sisi sometimes tunaweza kutoka, mimi naweza nikatoka nikamtumia Diamond, bwana sound hii sasa hivi na kiki kweli kweli. Umeona hii sound ndio iko on chart namna hii. Diamond anapita nayo, anaangalia jinsi gani anatengeneza beat, Stukizi yuko wapi, sijui Liza yuko wapi, anakuja hapa tutengeneze kitu fulani tutoe. Kwa hiyo lazima kuwe na ule ushirikiano, lakini kama hakutokuwa na ushirikiano wa kutengeneza kazi, basi hizi zitakufa kila siku. Na ndio maana tunasema hivi, soko letu la muziki litakufa kama hatuwezi kuwa serious kwenye hii biashara.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Mashabiki wengi sana wa Diamond Platnumz wanatamani na pengine wanaumia pia pale ambapo labda wanamuona Davido anafanya show kubwa, Wizkid na wengine wengine. Manager, kwa mashabiki wa Diamond, unaweza ukasema labda kwa miaka mingapi tutategemea Diamond atafanya vile ambavyo mashabiki wamekuwa wakitamani sana afanye kwa nje ya Tanzania?
Narudi tena pale pale. Diamond anafanya kwenye sehemu ambazo kina Davido hawafanyi. Umeelewa vizuri? Na kina Davido wanafanya katika sehemu Diamond afanye. Soko ni kubwa sana duniani, kuna bilioni 8 sasa, ndio?
Yeah.
Bilioni 8.
Limeongezeka sasa hivi.
Yes.
Yeah, kwa hiyo bilioni 8. Kwa hiyo soko huwezi kuniambia liko tu Marekani na Uingereza. Umeshaelewa vizuri? Wakati sisi tunaenda Ethiopia kuna jaa, tunaenda sijui wapi Sierra Leone kuna jaa, sisi tunaenda Guinea Bissau, unaenda Guinea Conakry, unaenda wapi kote kuna jaa. Umeelewa vizuri? Lakini nionyeshe wewe video ya Guinea Conakry ya Davido ambayo watu, kwa sababu kama sehemu hizo hawafanyi, means that sisi tunafanya. Kwa hiyo kila sehemu kuna tabaka lake, lakini tunapendelea pia na sisi tukafanya sehemu kwenye hizo market. Sio kama hatutaki. Lakini mipango inapoenda kila kitu kina wakati wake.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kunaweza kufika zamu hapa soko likabadilika kabisa, likaja Bongo Flava ndio ukamati kila sehemu.
Okay.
Umeona vizuri?
Kweli.
Kwa hiyo ndio inavyoenda.
Sawa, Mendes.
Tunaongea na meneja wa Diamond Platnumz.
Yeah, yes. Ndio.
Tunahitaji meneja tuambie Diamond anakuja lini kututembelea. Tunamhitaji Diamond aje tutembelee.
Mnafanya booking tu.
Tufanye booking kwa manager.
Yeah.
Sawa.
Okay. Sallam, Sallam.
Tumemaliza kufanya booking.
Mendes, samahani.
Ngoja.
Hii ni interview, sio booking.
Yeah, baadaye.
Okay.
Mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo tu, kidogo sana ambapo tulipita. Ulikuwa wakati wa biashara zako za media na kadhalika.
Ndio.
Ulienda Zanzibar na nini, unatembea huko vipi? Tuna usikivu unasemekana ni mzuri sana Zanzibar kule, uwekezaji ukoje na utofauti wa Mjini FM na media nyingine nini?
Ndio.
Kwa sababu gani watu wamekuwa wakizungumza mbona Mjini FM Kiingereza kingi sana, inachanganya changanya, tofauti na wenzetu kule tunaona Uswahili mwingi, huku tunaona kama kuna uzungu uzungu, kuna Uswahili, lakini na uwekezaji kule Zanzibar ukoje? Tunaomba tusikie kutoka kwako ukiwa ni kiongozi wa Mjini FM.
Uwekezaji ambao unafanyika kwetu, tuna mnara wetu hata hapa tuna mnara wetu Kifuru. Usikivu ambao tunafanya ni kuwa tuzingatia kwanza kufanya research. Ndio maana kama uliangalia kwa muda mwingi sana tulikuwa tunazunguka na magari kila sehemu mpaka sehemu za baharini ilikuwa kwanza ukipita kwa inakata na nini. Ndio maana rafiki yangu sana mzungu hapa mnamuona hapo yuko nje. Yeye shughuli yake ndio hiyo katika masuala ya technician. Kwa hiyo mara nyingi tunafanya research ya kuangalia usikivu unasikika wapi. Kwa hiyo tunajitahidi sana usikivu uwe mzuri una kila sehemu. Umeona kama hapa sasa hivi tulikuwa tunajadili mbona sehemu za Kendwa kule Nungwe hakusikiki vizuri. Akaniambia bwana, hapa tunatakiwa pale tuweke hata transmitter ya size fulani 500 na antena 4, basi kule kote kutakuwa tumecover. Na kingine tunashukuru Mungu tumepata leseni nyingine ya permit ya kufungua frequency Pemba ambayo itasikika hadi na Tanga. Kwa hiyo that is the next project ambayo itakuja
Okay. Okay, Sallam.
Yes. Bado hujanijibu,
It's a movement, it's a movement.
haya.
yeah, B yake.
So bi yake unapozungumza, unajua tumelisahau sana tabaka moja ambalo watu wanaongea Kiingereza. Umeelewa vizuri? Nakupa mfano mmoja tu. Mtu kama Abby Chams.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Abby Chams na uhakika hajasoma nje, amesoma hapa hapa Tanzania. Na ni wengi sana ambao kama Abby Chams wako hapa ambao wana tatizo la kuongea Kiswahili. Umeelewa vizuri? Sio kama wana tatizo la kuongea Kiswahili, ila katika mazingira waliokulia. Umeona? Ile ni kutokana na mazingira waliokulia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiangalia wale watu wengi wameachwa. Kuna mashule mengi sasa hivi. Unajua zamani kulikuwa na shule za Za Kiingereza chache sana.
English media.
Sasa hivi English media zimekuwa nyingi kila sehemu, kila kona. Kwa hiyo na wao sasa tunajaribu kutia kidogo kizungu at least wapate uelewa. Lakini ndio maana tumejitahidi sio vipindi vyote. Twende na huku na huku. Maana sasa hivi hata mtoto wa Buguruni. Sasa hivi ukimweleza kizungu anakijua. Mdanganye.
Wanafahamu, yeah.
Mitaa yetu pale Brazil, Chile, wapi kule.
Sallam, mimi nafanya kipindi cha Feed the Street.
Kabla hujamaliza Dini, ukimaliza swali akijibu Mendez tutakwenda mapumziko kidogo ameze mate alafu tutarudi tena.
Okay, sawa.
Yes.
Mimi nafanya kipindi cha Feed the Street, tunazungumzia mambo ya kimbia kimbia yale. Sallam, wewe ni mfanyabiashara, una wafanyakazi katika ofisi zako zote. Sallam, unaweza kuwa kwenye mahusiano na mfanyakazi wako?
Sina. Nastaki.
Kwa nini?
Na ndio maana kuna wakati ulikuwa unajitangazia sana na maana nikakutaka nikufukuze kazi kabisa.
Ulilitaka.
Kwa sababu alifikia
Amna, sijajitangazia bosi, sijajitangazia.
Mwana kulifind, mwana kulifind, mwana kulipata.
nasikia nakwambia hicho kwa sababu ulitaka kutengeneza mazingira hayo ya kujiita Dini Mendez sijui na nini, alafu vitu vikawa vinanirudia mimi, ndio maana nikakutengenezea mazingira kabisa, nikakwambia wewe unachokitafuta utakipata. Kwa hiyo nadhani uliliona katika kipindi hicho.
Si ilikuwa kwenye sehemu ya kujibrand, ni mfanyakazi wako.
Yeah.
Ajibrand lakini sio kupitia jina langu.
Kwa hiyo mimi
Ajibrand ajiongeze mwenyewe.
leo nikijiita Daboy Mendez.
Sasa hapo nitakuwa mimi.
Haya, msikilizaji, kumbuka tuko kuna interview, exclusive interview hapa ni maalum kabisa. Tuko na Mendez Sallam SK na mengi anayozungumza. Kumbuka tunakwenda kufunga mwaka sisi na tunazungumza mengi sana, tukaona tumuite kwenye kiti cha moto. Hiki ni kipindi maalum, tunakwenda mpaka pale saa 10 kamili. Sasa hivi ni dakika 3 zimekatika mara baada ya kutimu saa 9 kamili. Tunakwenda kwenye mapumziko kidogo, alafu mapumziko kidogo, alafu.
For real, for real. For real.
About Bongo TV.